Karibu kwenye ibada ya leo ambayo Mungu amekupa nafasi uwepo. Lakini kabla sijaendelea, kuna ujumbe ambao natamani utoe kwa ajili ya yeyote yule ambaye anaweza akawa na mzigo. Kwa wewe ambao uko hapa na wewe ambaye utatazama baadaye kupitia mitandao na vitu mbalimbali. Majuzi kuna jambo ambalo Mungu alinishirikisha ambalo nimeona vyema na wewe nikushirikishe. Kabla jambo hilo nilikuwa nimeomba Mungu sana kwamba naomba ninyamaze, nitulie, nisiseme. Nitamani ya zile taarifa ambazo Mungu ananipa kuhusu nchi na watu mbalimbali niishie kuwaombea tu wala nisiseme. Lakini ziko taarifa ambazo maombi yangu hayatoshi. Hata nilipojaribu kuomba moja ya taarifa mbalimbali ambazo niliomba mwenyewe, nikagundua kwamba bado maombi yangu hayatoshi kuomba peke yangu. Na ndio maana nikaona niwashirikishe kanisa, lakini pia nimshirikishe mtu yeyote ambaye atapata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Majuzi nilipokuwa ofisini kanisani, nilikuwa nimekaa ofisini, nilikuwa na vijana wangu tunaongea ongea. Ghafla nikashangaa napata usingizi mzito, usingizi ambao sio kawaida. Nikajitahidi nizuie, lakini nikashangaa ule usingizi unanizidi. Kawa ni usingizi mzito sana. Uliponizidi sana, nikaamua nilale chini pale pale ofisini. Nikaenda pembezoni mwa meza, nikaamua nilale. Nilipolala tu, baada tu ya kufunika macho, nikapata maono ambayo Mungu alinionyesha. Niliona maono haya ambayo nikaona ni vyema niwashirikishe na nyinyi. Niliona niko mahali kuna mtu anajaribisha kama kupigana na mimi. Yaani apigani kama anamaanisha, ila na kama anatania, anarusha ngumi na mimi narusha, anarusha na mimi narusha, anarusha na mimi narusha, lakini alipokuwa anazidi kurusha nikaanza ni kama mtu ambaye ameongeza kumaanisha. Mwanzo alikuwa anarusha kama utani, lakini sasa anatumia nguvu nyingi kurusha. Sana mimi nilivyomuona kama anazidi kumaanisha, ikabidi niongeze nguvu ya kutaka kurusha. Nilipokuwa naongeza nguvu nirushe ngumi zaidi, kuna mtu akanishtua akaniambia kuna mtu anakuita, kuna tatizo limetokea hapo chini. Ikabidi niachane na yule mtu kwanza niende kule chini. Nilipofika pale chini nikamkuta mama mmoja ambaye amefiwa na mume, ana watoto wawili. Huyo mama akawa analia, anasema mwanangu mmoja ametekwa na anaomba asaidiwe, lakini hao watekaji wamempigia simu, kuna mambo anataka waongee naye. So huyo mama mimi nikabidi nimwambie basi mimi nitaenda kuongea nao. Wakapiga simu pale na akaja mtu mmoja kama mlinzi amevaa suti nyeusi na mawani, akasema mama, kwa hiyo tu tukaongee. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi ndio baba mtoto, japokuwa mimi sio baba yule mtoto, watoto wote siwajui, lakini nikasema mimi ni baba wa watoto.
Kwenye maono nikaona hivyo. Nikasema mimi ni baba wa watoto. Akasema kama ni wewe basi twende. Wakati nataka niende, akaja mtu mwingine ambaye naye amekufa. Huyo mtu naye amekufa. Baba wa yule mtoto amekufa, na huyu ambaye amekuja amekufa, lakini anasema mimi pia ni baba wa watoto hawa. Sasa mimi ukumbuke nilisema tu baada ya kuona mama ameniomba msaada, nikaamua tu niitike kama mimi ni baba wa watoto ili niende nikajue wanataka kusema nini. Lakini akaja mtu ambaye mimi namfahamu kwamba amekufa. Kwenye maono nimemuona yuko hai, lakini kwenye ulimwengu huu amekufa. Amekuja naye akasema mimi ni baba wa watoto, kwa hiyo nataka kwenda kuongea na wale. Basi tukatoka, lakini wale watu walikuwa wanataka kujadili na huyu mwanamke mjane kwa habari yule mtoto. Kwa hiyo yule mtu aliyekuwa amekufa akawa anataka kwenda kusikiliza wanachotaka kuongea, lakini pia huyu mama ambaye baki na watoto wawili naye akatamani kwenda kusikiliza kwa ajili ya mwanae. Lakini mimi pia kwa sababu niliitwa kwamba kuna shida pale chini, na mimi nikawa nataka kwenda nisikie. Sasa kuna mambo ambayo niliyasikia kwenye yale maono ambayo siwezi kuwaambia sasa, lakini yalikuwa sio mazuri. Yale maono baada ya kufika kwenda kusikiliza kule ambako walikuwa wanazungumza hayo mambo, ukumbuke kabla yule mama kuja kwenda kusikiliza, mimi ndio wa kwanza kusema kwamba ni baba wale watoto, kwa hiyo nitaenda kusikiliza. Kwa hiyo nilienda kama kwa niaba ya baba wa wale watoto ambaye yeye alishakufa. Na mwingine akaja ambaye amekufa naye akasema ni baba, naye akawa anaenda kusikiliza. Sasa nilipoenda kusikiliza kule, kabla ya huyu mama ambaye ndio mwenye watoto ajaja, kuna mambo ambayo niliyasikia ambayo kwa wakati huu siwezi kumshirikisha mtu yoyote, lakini sio habari njema sana. Baada ya maono hayo nikashtuka. Niliposhtuka nikaanza kumsihi Mungu, kuomba Mungu ili nijue maono haya yana maana gani, lakini pia yale mambo ambayo nimeyasikia yana maana gani. Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikiwa nimelala pale pale pembeni ya kiti cha ofisi na meza pembeni yake. Nimeomba, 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 muda ukaenda sana, moyo wangu ukawa hauna amani. Nikaenda nikakaa tu sehemu, nikawa naongea tena na vijana wangu tu, tunapiga story, tunaongea, tunaongea. Ghafla ukanijia tena usingizi mzito kama mwanzo. Na awamu hii nilikuwa siko ofisini. Usingizi mzito sana kiasi ambacho siwezi kuhimili. Ikabidi nitafute mahali ghafla nilale ili nipambane na ule usingizi, kwa sababu usingizi umenizidi. Nilipotaka kulala tu, nataka nilale usingizi, yakaja maono ya pili. Na haya maono ndio ambayo yanifadhaisha kuliko maono ya kwanza. Nikaona niko ndani mimi na vijana wangu tumekaa kwenye jengo tunaongea. Wakati tunaongea nikawa nasikia ngurumo nje, kama ngurumo za mvua. Wakati nasikia zile ngurumo nikajua tu ni ngurumo za kawaida. Kijana mmoja akaja akanishtua akasema, huko nje baba kama kuna mvua inataka kuja. Mimi nikaona ni kawaida sana, nikasema haina shida. Nikawa naendelea kuongea. Sasa baadaye nikafikiria kwamba labda kuna vitu ambavyo vimebaki nje ambavyo mvua ikinyeshea vitaharibika. Ngoja nikaangalie. Kwa nikatoka mimi kwenda nje kuangalia. Nilipotoka nje ilikuwa ni mchana, lakini nikashangaa ni kuna giza kama usiku. Nilipoangalia juu nikaona wingu zito, wingu jeusi linatisha. Hata ile hofu niliyoipata pale ilikuwa ni kubwa mno. Nilipoliona lile wingu nikajisikia hofu kubwa sana.
Yaani nikawaza kwamba hii mvua ikinyesha na hizi ngurumo na zile radi ambazo nilikuwa naziona, maana yake watakaopona kwenye dunia hii ni wachache sana. Kwa hiyo nilipoona yale yakanitia hofu na nikaanza kusikia kwa mbali kama kuna mvua inanyesha kutokea mbali. Niliposikia mvua inanyesha kutoka mbali, hofu ikaongezeka zaidi. Nikawaza kuhusu wale vijana na wale watoto ambao wamo mle kanisani kwenye ile jengo, lakini nikawaza kuhusu ulimwengu wote, kwa sababu watu wametaharuki, wamechanganyikiwa, wamekuwa na hofu kubwa sana. Na yale maono yakaisha. Yalipoisha, mzigo wa kuomba ukaongezeka. Nikazidi kuomba. Nilipozidi kuomba, Bwana akasema na mimi kuhusu haya maono mawili, na ndio maana nimekuja kukushirikisha. Ingekuwa nimeomba yameisha kwangu, ningeishia kuyaombea mwenyewe, lakini kwa sababu yakanizidi, nikayaombea mpaka baadaye Bwana akasema nami. Aliposema nami, akazungumza mimi kwanza maana ya maono ya kwanza na maana ya maono ya pili. Maono ya kwanza akaniambia, wewe kwenye yale maono ni kama kanisa la nchi yetu Tanzania, na yule ambaye unacheza naye ndiye adui ambaye anakuwazia mabaya au anawazia mabaya. Akasema yeye anafanya kama anatania, lakini anamaanisha. Na wewe unajaribu kurusha ngumi kama uko kweli kupigana, lakini haumaanishi kama anavyomaanisha adui yako. Na yule mwanamke uliyemuona ni mjane, ni Tanzania. Na wale watoto wawili unaowaona ni Tanganyika na Zanzibar. Shetani amekusudia moja ya Tanganyika na Zanzibar kuleta mashambulizi makubwa kati ya Tanganyika na Zanzibar, kuleta mashambulizi makubwa kati ya pande hizo mbili, ama ni Zanzibar ama ni Tanganyika. Lakini Bwana akaniambia kati ya Tanganyika au Zanzibar, shetani anataka kutarget upande mmoja aushambulie kwa nguvu kiasi ambacho Tanzania haitakuwa na jinsi zaidi ya kujadili na adui, kwa sababu amekusudia mabaya sana juu ya nchi yetu. Lakini amepanga badala ya kuanza na nchi nzima, amepanga aanze na upande kati ya pande hizi mbili. Na mwisho wa siku Tanzania ataingia kwenye wakati mgumu wa kuamua, kwa sababu anayefanya haya ni adui. Kwa atahitaji kujadili, kuweka makubaliano ambayo hayo makubaliano ndiyo ambayo adui amelenga. Kwa hiyo kama nchi mkaja mkakubaliana na makubaliano hayo ya adui, mtaingia kwenye hatari kubwa. Na akaniambia moja ya makubaliano ambayo adui anayalenga ni yale ambayo umekwenda kuyasikia. Na kweli nikawa nimeenda kusikia kule kabla ya huyu mwanamke ambaye ndio Tanzania hajaenda kusikiliza. Kuna mambo ambayo nimeyasikia sio mazuri kwa ajili ya nchi yetu, ambayo Tanzania bado hatujasikia, lakini adui ameyapanga kwetu. Bwana akaniambia, ombeni, msifanye mzaha, kwa sababu shetani ameliacha kanisa lipigane kama linatania, lakini yeye hatanii. Wakati nyinyi mnacheza naye huku, kuna jambo analifanya huku chini kwenye nchi. Kwa hiyo kanisa la Tanzania, nawaomba na ninawakumbusha, huu ni ujumbe wa Mungu ambao Mungu amenipatia. Tuamke, tusicheze na adui.
Kama tuliomba Mungu kuanzia mwaka jana kwa ajili ya korona na vitu mbalimbali, awamu hii tuombe kwa kumaanisha. Tusipige ngumi hewa, tupige ngumi kweli kweli, maana adui yetu anatuwazia mabaya kuliko unavyofikiria. Na amejua mtu pekee wa kusaidia nchi yetu ni kanisa, ni watu ambao wanamwabudu Mungu, ni watu ambao wanamwamini Mungu. Mungu ameniambia yule anayecheza na yule mtu ni sisi watu wa Mungu, wacha Mungu, watu ambao tunaomba Mungu, ndio ambao tunacheza na adui, na lengo la kutuchezea ni kutusahaulisha jambo analolifanya kwenye nchi yetu, mpango alioupanga kwenye nchi yetu. Na baadaye Bwana akaniambia yale maono ya pili uliyoyaona, Shetani ameandaa mkakati mkubwa sana juu ya nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania mbele ya safari itatoa mwanga mkubwa ambao dunia yote itauona. Mbele ya safari Tanzania itatoa mwanga mkubwa ambao dunia nzima itauona. Hakuna ambaye hataijua nchi hii. Kila mtu ataijua nchi hii. Lakini mkakati aliopanga shetani juu ya nchi hii ni mbaya sana, ambao akianza kuutimiza kila Mtanzania ataingiwa na hofu. Leo Watanzania hawana hofu kuhusu magonjwa, hawana hofu kuhusu korona, hawana hofu kuhusu mambo yanayoendelea duniani, kwa sababu kupitia rais wetu Magufuli, Mungu alimtumia kututia nguvu. Lakini tusiishie kuto kuogopa tu, tuongeze imani ya kuomba na kumtafuta Mungu mara mbili kuliko tulivyomtafuta mwanzo, kwa sababu shambulio ambalo adui ameliandaa kwenye nchi yetu ni kubwa kuliko shambulio lolote katika Afrika hii. Tumesikia Afrika Kusini kuna mambo yanaendelea, tumesikia Uganda kuna vitu vinaendelea, tumesikia nchi mbalimbali kuna vitu vinaendelea, lakini mawazo anayotuwazia shetani juu ya nchi hii ni mabaya kuliko Afrika nzima, kwa sababu anajua liko jambo ambalo Mungu amelikusudia kwenye nchi hii. Kwa hiyo kuna jambo mbele ambalo adui ameliandaa ambalo likitokea litatia hofu nchi nzima. Nimewaona kila mtu anaogopa. Kwenye maono nilivyoona hakuna ambaye hajaogopa. Yamkini saa hizi tunasikia hizi habari za kwamba kuna korona, kuna kile, hatujatishwa bado. Lakini adui ameandaa jambo la kututisha. Tutaingia hofu. Na tukishaingia hofu, Mungu alimwambia Joshua anapoelekea Kanaani, usiogope. Kwa ni afadhali tuombe ili adui atakapoleta changamoto yoyote tusiogope. Tusipoogopa, tukiwa imara, Mungu atatushindia kwenye wakati huo. Lakini tukiendelea kukaa bila kuomba, tukategemea Mungu atatusaidia, nataka nikwambie hofu ambayo adui ameiandaa ili kutuvunja imani yetu ni kubwa sana hapo mbele. Kila mmoja anaona mambo yako safi tu, kila mmoja anaona yuko uhuru tu, lakini mimi nataka nikwambie, siuoni uhuru hapo mbele. Ninaliona wazo baya sana la shetani juu ya nchi yetu. Nimeliona wingu zito sana na jeusi sana ambao limekusudiwa na adui kwenye dunia hii, kwenye nchi yetu hii, ambalo nataka nikwambie, kuna watu hamjajisikia uchungu wa kupoteza watu wa karibu, lakini nataka nikwambie tunakoelekea kuna watu mtapoteza watu wa karibu sana, watu ambao unawapenda sana. Moyo utaingiwa na hofu. Nimeona adui ametarget, ameleta roho ya mauti ambayo itawaangamiza watu hata wa karibu, watu ambao tunawatazama, watu ambao kwetu ni kama kioo, ili watu wengine wote waingiwe na hofu, na baada ya hapo atumalize. Lakini ninachokiomba ni kwamba kila mmoja asimame amtafute Mungu sasa. Na nilipenda niwe naomba mwenyewe binafsi, kwa sababu sio vizuri sana Kuwaambia watu vitu ambavyo vinaweza vikawa vinavunja wengine imani, lakini ndilo ambalo nimeliona. Na ninasema hii tuombe kwa sababu Mungu anaweza yote. Hakuna ambalo Mungu hawezi. Tukiomba Mungu atatusaidia, na akitusaidia tutafurahia matunda ya msaada wa Mungu. Lakini tusipoomba kwa kumaanisha, yatatokea. Ni afadhali tuombe ili hata kama adui atakuja akose nguvu, kwa sababu wewe uliomba. Juzi ile ambayo nimeyaona maono haya, baada ya usiku ule na jana yake, kesho yake nikaja kanisani niseme maono haya. Nilipokuja ibadani niseme maono haya, ikaja vita kubwa sana juu yangu. Nikasikia kichwa kinaniuma mno kiasi ambacho naona kabisa ni kama siwezi tena kuhimili. Nikaamua niache nikae pembeni. Nilipokaa pembeni nikasikia kichwa kinaniuma sana, ikabidi nilale chini. Nilipolala chini yakaja tena maono mengine ambayo Bwana akaendelea kusema na mimi. Lakini katika maono yote ambayo nimeyaona, tunahitaji tuombe Mungu. Kanisa, tuache kupigana kama tunacheza. Tumpige adui kweli kweli, kwa sababu huyu anayetuchezea kuna jambo analiandaa pembeni, amelificha, watu hatujaliona. Nataka nikwambie, wale watumishi unaowaona mbele yako utawakuta wamejificha mahali huwaoni tena mbele yako. Wale wanaosimama kwenye vyombo vya habari kukutia nguvu na kukuimarisha, wakati huo hutawaona. Nimeuona ukimya na hofu kubwa ndani ya Tanzania. Mungu anatuwazia mema sana baada ya kuvuka kwenye haya. Kuna mambo mengi Mungu anatuwazia mema, lakini kabla ya kuvuka hapa yuko shetani amekusudia mambo. Kwa nilichokuwa nakiomba, natangaza wito kwa kila Mtanzania na kwa kila mtumishi. Sikwambii cha kufanya. Najua Mungu anasema na Watanzania wengi na watumishi wa Mungu wengi. Kila mmoja aongozwe vile ambavyo Mungu anamuongoza kuomba, lakini kila mmoja kwa nafasi yake kule aliko aombe. Omba kwa ajili ya nchi yetu. Pambana na adui kwa kumaanisha. Ikiwezekana tufunge, ikiwezekana vaa magunia, ikiwezekana lia. Msihi Mungu kwa ajili yetu. Msihi Mungu kwa ajili ya kila mmoja ndani ya nchi yetu. Na kama wewe ni mzazi, msihi Mungu kwa ajili ya watoto wako. Kama wewe ni mtoto, msihi Mungu kwa ajili ya wazazi wako. Kama wewe ni msihi Mungu kwa ajili ya wale watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha yako. Na mimi natamani kuwa na maombi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatamani kushiriki maombi pamoja na mimi, nitatoa taarifa. Tutaanza maombi lini na tutayamaliza lini, yatafanyikia wapi, na wale ambao wako mbali tunaweza tukashiriki pamoja kwa njia ya mtandao kuomba pamoja. Lakini sio lazima uombe maombi pamoja na mimi. Unaweza ukaomba na kanisa lako, unaweza ukaomba na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupatia, lakini pia na mimi nitakuwa na maombi pamoja ya kuomba kwa ajili ya haya ambayo Mungu amenionyesha. Kwa yoyote yule ambaye unatamani kushiriki maombi haya pamoja na mimi, pamoja na wale ambao tutaomba pamoja na ile timu ya maombi, tuma message kwenye namba yetu ya huduma yetu ambayo imeandikwa hapo chini, lakini pia nikutajie, tuma message kwenye namba ya 0655 29 98 53 ili tukupe maelekezo zaidi, tutaomba lini na wapi, na kama uko mbali utashirikije. Unaweza kushiriki kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Zoom. Tutakwambia tu ni siku gani. Kwa hiyo tuma message kwenye namba hiyo ili tutakapoanza hayo maombi tukupe taarifa. Natamani kushiriki na watu ambao wana mzigo juu ya nchi hii kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Nataka nikwambie, hata kama hujisikii kuomba kwa ajili ya nchi, ukumbuke na wewe ni Mtanzania. Uwe Marekani, uwe Ufaransa, uwe mahali popote, ni Mtanzania. Una baba, una mama, una wadogo, una rafiki. Huwezi kujua adui amejiandaa kuleta hofu kupitia kwa nani kwenye maisha yako. Huwezi kujua adui amejiandaa kuwalenga kina nani kwenye maisha yako. Tusimame kuomba ili Mungu atusaidie na kuturehemu. Kwa natamani kila mmoja unayetamani kushiriki maombi haya na uliosikia unabii huu na ukaamini Mungu anasema na mimi kwenye jambo hili, tushiriki pamoja.
Kama unaweza ukawa una mashaka, angalia vile ambavyo Mungu amesema na mimi kwenye vitu mbalimbali. Yako mengi ambayo Mungu alisema na mimi sikuwashirikisha wala sikuwaita tuombe. Yalikuwa ni makubwa kabisa. Lakini hili ninawaita kuomba kwa sababu halipo katika mtazamo mnaotazama nyinyi. Wengi tunaona tunaelekea kwenye amani. Nataka nikwambie, ningeiona amani ningekwambia. Lakini bado ninaona shetani ameandaa vitu mbele yetu. Na ndio maana ninawaambia Watanzania wote popote pale ulipo duniani, tushiriki pamoja kwenye maombi haya. Lakini cha pili ninakuomba, share ujumbe huu, share unabii huu. Kama una uwezo kushare kupitia WhatsApp, kama unaweza kushare kupitia namba ya kawaida, kwenye Facebook yako, kwenye akaunti yako, share. Thibitisha umeamini maneno haya ili na mtu mwingine aongezeke kwenye kuomba. Lengo la kushare ujumbe huu ni kutaka wengi tuombe pamoja. Mungu aliye sirini atatusikia na atatusaidia. Nataka nikwambie ndugu yangu, kilichobaki kwetu sasa ni kuomba, kwa sababu adui yetu nje ni mkubwa kuliko sisi, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko adui yetu. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane pamoja, tumtafute Mungu katika wakati huu na katika maono haya ambayo Bwana amenionyesha. Nataka nikwambie, yalikuwa wazi sana kwangu, yalikuwa wazi mno, na nilisikia maumivu makubwa ndani yangu sana, kwa sababu viko vitu nilisikia adui amevipanga kwetu, sio vizuri. Nilipokwenda kule nilisikia nchi bado haijasikia, lakini nimekuambia nimeliona shambulizi la adui lina target kati ya Tanganyika na Zanzibar. Sijajua adui ataanza wapi, Mungu ndiye anayejua, lakini Mungu ameniambia kati ya hayo maeneo mawili, na anatuambia kwa mafumbo ili awaone watu ambao wanamwamini na wako tayari kuomba. Kwa hiyo nataka nikukumbushe popote pale ulipo, omba, kwa sababu haujui